Kama nilivyokuambia mtazamaji wetu wa Makini TV kwamba tutakuletea matangazo ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja, na hapa Makini TV ndo tunaingia ndani ya uwanja kukuonyesha mazingira ya ndani ya uwanja, watu walivyofurika kuja kushuhudia mchezo mkubwa wa Ngao ya Jamii kati ya Yanga na Simba. Ule ubaya waliokuwa wanautangaza muda mrefu, tunataka tuone ule ubaya leo anafanyiwa nani. Na hawa ni mashabiki ambao wanaingia ndani ya kiwanja sasa hivi. Ukiangalia saa, ngoja nitazame saa yangu ili twende sawa na wewe mtazamaji, ili nikufahamishe huu ni muda gani, na kwa namna wa mashabiki ambavyo wamejazana ndani ya uwanja utadhani tamasha limeshaanza, kumbe tamasha bado. Sasa hivi ni saa 11 na dakika 2 na mchezo unaanza saa 1. Hii ni nusu fainali ya pili ambayo inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ile nusu fainali ya kwanza inachezwa katika dimba la Amani kule Zanzibar, na mchezo huo unaendelea hivi sasa. Endelea kukupa taarifa kutoka hapa ndani ya uwanja na kuonyesha mazingira ya ndani jinsi yalivyo. Bado hawa ni mashabiki wanafurika ndani ya uwanja. Kameramani, unaweza ukanipa pia na picha ya nje ili mtazamaji aweze kuona nje bado kuna watu wengi na wanaoingia ndani ni wengi. Saa ya Afrika Mashariki inaonyesha ni saa 11. Saa 11 na dakika 4, lakini watu wanafurika kweli kweli. Ukiangalia atmosphere ya watu walioko nje bado ni kubwa sana, na kwenda kukuonyesha mazingira ya ndani, ndani kuko vipi. Uwanja leo inawezekana ukajaa mapema sana, ikawa ni full house. Ni full house katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Makini TV, hapa ni kuelekea ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na nimekutana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wako hapa na naona kama ninavyowaona jezi zao zenyewe zinasomeka. Kuna GSM, kuna SportPesa, wanajulikana ni wakina nani. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Mzima?
Mi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Elizabeth, unatokea wapi?
Nimetokea Papa Da.
Wana ubaya ubwela wamesema leo wanakuja kuwafanyia kitu mbaya, lakini wewe leo kilichokuvutia zaidi kuja kwenye tamasha hili nini?
Nimekuja kwa sababu naiamini timu yangu, naipenda pia. Kwanza si ukizingatia sisi timu yetu hatuitengenezi bali tuna timu nzima. Ndio kilichonivutia kwa sababu naipenda timu yangu, wala hata hatuogopi. Wenyewe ndio wataogopa kucheza na Yanga. Hawaogopi kucheza na Yanga wewe.
Wenyewe ndio wataogopa kucheza na. Sasa mimi nataka uniambie wewe ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona anafunga siku ya leo?
Nampenda Max Nzengeli, napenda afunge goli, nampenda pia Aziz Ki, nampenda Chama afunge, hata Aucho pia Mungu akimsaidia.
Sasa wakifunga wote hao yanakuwa magoli mangapi?
Mimi nataka magoli 4 tu. Mungu, yani magoli 4 tu yanawatosha utopolo. Wakizidisha sana basi watupe magoli 7 wiki nzima. Wewe uogopi?
Sasa haya bwana. Sasa
Wewe uogopi?
ikitokea umefungwa siku ya leo, hujapata matokeo mazuri, hii jezi utavua utavaa?
Siwezi kuvua maana timu yangu mimi naiamini kwanza. Kwanza hayo matokeo ya kusema hivi si nini? Si eti tufungwe, hata siamini kama tutafungwa. Ikitokea basi ni ishara Mwenyezi Mungu amependa tufungwe. Hata siogopi, sivui jezi yangu, najiamini.
Sawa, yupo mwingine pia. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Rosemary.
Rosemary, naona kwanza nikusifie, umependeza.
Asante.
Kitu gani kikubwa ambacho kimekuvuta leo kuja kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii?
Naipenda timu yangu Young Africans.
Naamini leo unaweza ukapata matokeo mazuri mbele ya ubaya ubwela.
Ndio, lazima matokeo lazima.
Wakiwaonyesha ubaya, hii jezi utaivaa utavua?
Naivuaje kwa mfano? Mpira matokeo matatu.
Uko tayari kwa matokeo ya aina yoyote?
Ndio.
Wewe una nini cha kuambia wapinzani wako?
Wajipange. Yaani kwa leo wajipange, leo tarehe 8 kuna goli 8. Yaani wajipange kwa Young Africans kuna goli 8.
Goli 8 hizo mnamfunga Simba.
Leo tarehe 8 lakini ujue hilo.
Sawa, nikutakie siku njema.
Asante.
Shukrani. Mtazamaji wa Makini TV, huku sasa ni maeneo ya ndani. Huku ni maeneo ya ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama nilivyokueleza, tutakuletea matangazo kutoka nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja. Angalia jinsi watu walivyo kuwa wengi. Ukiangalia sasa hivi ni saa 11, lakini watu wameshaanza kujaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiangalia kwenye nafasi ambazo ziko wazi ni nafasi chache tu.
Ni nafasi chache ambazo bado ziko wazi na watu bado wako nje, wako nje kwa idadi kubwa, wanatarajia nao pia kuingia ndani. Tunatarajia mchezo huu uwe mchezo mzuri zaidi kuliko michezo mingine kwa maana ya atmosphere ambayo imejaa uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia ndani mpaka nje. Kule nje bwana, nilikuwa kuna mazingira sijakuonyesha, kuna mazingira yapo ambayo wamefunga screen kubwa kwa ajili ya wale ambao wako maeneo ya nje wapate kutazama mpira kwa uzuri, sawa na wale ambao wako maeneo ya ndani. Matangazo yote kutokea ndani ya uwanja tunaendelea kukusogezea kupitia Makini TV. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu. Kumbuka kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka pia kubonyeza alama ya kengele ili zile taarifa zote ambazo zinatoka Makini TV ziwe pamoja na wewe. Kumbuka tu katika runinga hii utapata vitu vingi. Utapata habari, utapata elimu pamoja na burudani ndani yake utapata. Zote kutoka uwanja wa Taifa. Masuala ya michezo yote tutayazungumza kule Uswahilini, Ndondo Cup tutazungumza, lakini pamoja na NBC Premier League ambayo inatarajiwa kuanza kipindi cha hivi karibuni, nayo pia utaipata kupitia Makini TV. Matangazo yote hayo yatapatikana Makini TV.